Jambo, mimi ni Mwangaye. Nimesoma mafundisho mazuri kuhusu kutembea na Yesu kupitia mchungaji mmoja. Kwa hiyo ningependa kutambulisha mafundisho haya kwako. Natumaini wewe pia utapata kutembea na Yesu katika maisha yako. Wacha tuanze mafundisho ya leo. Je, unakubali tunaweza kubadilika kabisa? Ujuzi wetu unasema hatuwezi kubadilika kwa urahisi. Lakini Biblia inasema ikiwa mtu yeyote yumo ndani ya Kristo, yeye atakuwa kiumbe kipya. Ingawa Biblia ikisisitiza kuhusu kuumba tena bali kubadili kidogo, lakini sisi sote tuna shida zetu wenyewe juu ya mabadiliko hata madogo. Hii ni kwa sababu ingawa tunasema tunamwamini Yesu, bado tunaishi kulingana na maumbile yetu ya miili. Maadamu tunaishi kulingana na maumbile yetu, hatuwezi kamwe kubadilika hata kidogo, kwa sababu hatuna ungumu hata mdogo kujibadilisha wenyewe. Wakati tunapoishi ndani ya Yesu, tunaweza kupata mabadiliko kama kiumbe kipya. Kwa hiyo mabadiliko ya wanadamu yanahusiana tunda la Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu tunda la Roho ni matokeo ya uhai tunaofurahia katika Yesu. Tunda ya Roho Mtakatifu ni mabadiliko yanayotokana na maisha tunayoishi ndani ya Yesu kulingana na Roho Mtakatifu. Watu wengi wanatamani karama na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wana hamu mdogo kwa matunda ya Roho Mtakatifu. Kipawa ya Roho Mtakatifu ni zawadi ya thamani kutoka kwa Mungu, lakini haimaanishi daima kwamba mtu mwenye kipawa ni mtu wa Mungu. Ni wale tu ambao huzaa tunda la Roho Mtakatifu ndio kweli wamezaliwa mara ya pili na ni watu wa Yesu. Basi tunawezaje kuishi maisha ambayo wanayotufanya tuzae matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku? Inaweza kufundishwa kwa kukagua maisha yetu ya kila siku na kuandika hayo katika shajara na Yesu na kuangalia ikiwa tulikuwamo ndani ya Yesu. Kwanza tunapaswa kuzingatia kwamba tunda la Roho Mtakatifu sio kitu tunachoweza kuzaa kupitia juhudi zetu. Tumewahi kutofaulu tayari. Kadiri tunavyojaribu kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu kwa juhudi zetu, ndivyo tunavyokata tamaa. Ingawa tunajaribu kupenda na kuishi na furaha na kuadili na muaminifu, mara zote tunapata kutofaulu na kufa moyo. Inamaanisha kwamba upendo, furaha na kuishi kwa haki sio matunda ya juhudi zetu, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ambaye huzaa tunda la Roho ndani yetu. Mwinjilisti mmoja alisema, kujazwa kwa Roho Mtakatifu sio thawabu ya Mungu kwa uaminifu wetu, bali ni zawadi ya Mungu kwetu sisi tulioshindwa. Lengo tunalofuata sio tunda la Roho Mtakatifu, bali ni Roho Mtakatifu anayetufanya tuzae tunda la Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Yesu alisema katika Yohana sura ya 15 mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaye ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Tunachotakiwa kufanya ni kuishi ndani ya Yesu na kumpokea mioyoni mwetu. Halafu ukimtazama na kumtii Yesu masaa 24 kila siku, matunda ya Roho Mtakatifu yatazaliwa kwa kiasi yake. Ingawa tunda la Roho Mtakatifu halizalishiwi na juhudi zetu mwenyewe, lakini haimaanishi tuongoze tunda la Roho Mtakatifu tu, hatufanyii chochote. Tunahitajika kujitolea na kumtii Bwana ili kuzaa matunda haya.
Halafu kupitia utii huo tutazaa matunda, na kupitia tunda hilo tutapata nguvu ya kumtii Bwana tena. Kwa hiyo tafadhali uangalie na kuandika katika Shajara na Yesu ikiwa matunda ya Roho Mtakatifu yamezaliwa ndani yako, hata ikiwa ni dogo sana. Tunda ni tunda. Kwa hivyo inapaswa uzingatie kuwa hata mabadiliko madogo ni matunda ya Roho Mtakatifu pia. Ukiendelea kutunza matunda madogo kupitia kuandika Shajara na Yesu, utaweza kuzaa matunda makubwa ya kiroho mengi na utabadilika kabisa kama mfano wa Bwana Yesu. Naomba wewe utafurahia maisha ya kubadilika kupitia Shajara na Yesu. Amina. Ukitaka kuandika Shajara na Yesu katika chumba cha ushiriki pamoja, tafadhali nitume barua pepe hapa nuruyake@gmail.com. Nitakueleza vipi utakavyojiunga na chumba cha ushiriki na kuanza Shajara na Yesu katika mtandao. Asante, ubarikiwe.